Yaani kwa sababu kiwete katembea Freemason. Lakini Biblia yako unamsoma Musa alipasua bahari ya Shamu pakawa nchi kavu, huyo sio Freemason. Kwa kama ni kitu kikubwa kigumu kufanyika, mtu anakuwa ni Freemason, kwa nini usianze na Musa basi kwamba Musa huyu Freemason, Mungu mimi nachana chapter zote kwenye Biblia ambazo zina Musa mimi nachana. Kwa sababu gani Freemason? Kwa sababu gani alipasua bahari? Kwa si vitu vikubwa vinavyofanyika na watumishi wa Mungu, sio Mungu ni Freemason. Chana chapter zote zenye Musa. Chana chapter zote za kina Elia. Chana kitabu cha Matendo ya Mitume chote chana tupa. Unaona unavyopotea. Kiwete kutembea na bahari kupasuka, unaona kipi kigumu? Pasua bahari. Wewe mto tu kikale kamfereji ka nyumbani kwenu kanisa unaruka kila siku mvua ikinyesha. Mbona unashindwa kupasua hata? Ila kazi yenu kuja kuita tu wenzenu Freemason. Kamfereji tu kukapasua uwezi. Mvua tu inakuzuia kuja kanisani. Unaangalia, nasubiri ikatike niende kanisani. Ndio kazi yako. Kwa nini usianze na wewe kwa kusimamisha hiyo mvua ili uende kanisani? Au unaogopa na utajiita Freemason sasa? Acheni uchanga. Acheni uchanga, soma maandiko. Ishi na Mungu, ujue uweza wake. Jaa Roho. Unaelewa? Roho Mtakatifu, yaani ni hivi. Roho Mtakatifu ndio anayeleta madhihirisho. Unaelewa? Sawa. Roho Mtakatifu ndio anayeleta nini?
Madhihirisho.
Madhihirisho. Sawa. Ukiwa una neno,